Pendwa ndugu yangu katika Kristo, karibu tusafiri na Mtakatifu Petro kuelekea msalaba wa Kristo kama mada ambayo nimeichagua. Lakini ikiwa bado tunaendelea na kipindi cha Kwaresima tukiwa katika juma la nne, kwanza kabisa kabla ya kuangalia mada niliyochagua, si vibaya tukikumbushana kwa ufupi asili na maana ya kipindi hiki cha Kwaresima. Kutokana na umuhimu wa adhimisho la Pasaka, Mama Kanisa katuwekea kipindi cha maandalizi, ndicho kipindi cha Kwaresima. Ni kipindi cha siku 40 ukiondoa siku za Jumapili, tukianzia na Jumatano ya Majivu. Kihistoria, kipindi hiki kilianza mwaka wa Bwana wa 200, ambapo ziliwekwa siku tatu za kufunga na kujiandaa kwa adhimisho la Pasaka ya Bwana. Miaka 150 baadaye, yani mwaka wa 350, ilionekana wazi kuwa siku tatu ni kidogo sana kwa maandalizi ya tukio kubwa kama Pasaka. Hivyo muda wa maandalizi ukaongezewa na kuwa siku 40. Ndicho kipindi cha Kwaresima kama tukijuavyo. Kibiblia, namba 40 kati ya mambo kadhaa inaashiria kipindi cha muda wa maandalizi kwa ajili ya tukio kubwa au tukio muhimu. Mkazo hapa si katika 40 kama namba kamili, inaweza kuwa pungufu ya namba 40 au zaidi kidogo ya namba 40. Tunasoma gharika ilidumu nchini kwa siku 40. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 7 aya ya 17, ikiwa ni ishara ya kipindi cha maandalizi ya ujio wa taifa jipya baada ya gharika. Tunasoma pia Musa alikaa mlimani siku 40 mchana na usiku, hali wala hanywi chochote. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 28, ikiwa ni ishara ya kipindi cha maandalizi kwa Musa kabla ya kupokea kwa mara ya pili vibao viwili vyenye amri za Mungu. Rejea kitabu cha Kutoka hicho hicho sura ya 34 aya za 29 na 30. Waisraeli walisafiri jangwani miaka 40, ikiwa ni ishara ya kipindi cha maandalizi ya kurudi nyumbani kutoka utumwani Misri. Safari ya siku 40 ya Nabii Eliya kwenda mpaka mlima Horeb au mlima wa Mungu, kama ambavyo tunasoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura 19 aya ya 8, ni ishara ya kipindi cha maandalizi kwa Nabii Eliya kukutana na Mungu. Katika Agano Jipya tunamwona Kristo akifunga kwa siku 40, ikiwa ni ishara ya kipindi cha maandalizi kwa utume wake. Ninanukuu, akafunga siku 40 mchana na usiku, na mwishowe akaona njaa. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 2, Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 12 hadi ya 13, na pia Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza, ikiwa ni alama ya kujiandaa kwa utume uliokuwa mbele yake, ambao kilele chake ni msalaba. Mkazo mkubwa hapa ni wa kipindi cha Kwaresma kama kipindi cha maandalizi, tukijiandaa kwa kusali, kufunga, kufanya toba na zaidi kabisa kutenda matendo mema. Katika mtazamo huu nimependelea kumchagua Mtume Petro kutusaidia katika kuitafakari safari ya kuelekea msalaba wa Kristo kadiri ya mwinjili Luka. Kwa mara nyingine tena, mada yetu inasema tusafiri na Mtakatifu Petro kuelekea msalaba wa Kristo. Safari ya Mtume Petro kuelekea msalaba inaanza na jibu lake kwa Kristo: wewe ndiwe Kristo wa Mungu. Rejea Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 20b. Ni wakati muhimu sana wa maisha yake ya ufuasi kwa Kristo. Faraja kubwa kwa Petro ni kuweza kutoa jibu sahihi kwa swali la Kristo lililohoji, na ninyi je, mnasema mimi ni nani? Kitu ambacho wengine walishindwa kutoa jibu. Kwa kutoa jibu sahihi kibinadamu, kwa Petro ingekuwa kilele cha furaha yake na kuhisi kuwa tayari utume ulikuwa ni mali yake, ni wake, kwamba kama ni mtihani basi katika mazingira yetu Petro alikuwa kapata alama ya juu kabisa. Tufikirie mateso na kufadhaika muda mfupi baadaye Kristo anapowazuia kuongelea juu ya utambulisho wake na badala yake anaongelea juu ya mateso yake. Injili ya Luka sura 9 aya ya 22, ninanukuu: akaendelea kusema, ni lazima mwana wa mtu apate mateso mengi na kukataliwa na wazee na makuhani wakuu na walimu wa sheria. Atauawa, lakini siku ya tatu atafufuka. Tunasoma pia kutoka kwa mwinjili Marko sura ya 8 ya 32 kwamba Yesu aliwaambia jambo hilo waziwazi. Basi Petro akamchukua kando akaanza kumkemea. Pamoja na kufaulu mtihani ule wa majaribio, inaonekana wazi kabisa kwamba Petro hakuwa amemwelewa huyo Kristo ni wa namna gani. Hayuko tayari kumpokea Kristo wa msalaba, Kristo wa mateso. Yuko tayari kwa Pasaka, lakini hayuko tayari kwa Ijumaa Kuu. Ni changamoto kwa kila aliye mfuasi wa Kristo, kila mmoja katika hali na nafasi yake, kukumbuka kuwa ufuasi wa kweli wa Kristo unadai maisha ya sadaka, kujikana nafsi zetu, kuchukua msalaba kila siku na kumfuata, kama Kristo mwenyewe anavyotukumbusha masharti ya kumfuata yeye, kama ambavyo tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 23. Katika maisha tunayo misalaba ya aina mbalimbali, kama vile kudhulumiwa kwa sababu ya imani yetu au kusimamia ukweli, magonjwa. Kwa mfano, kama katika kipindi hiki ulimwengu mzima unahangaishwa na gonjwa la korona ambayo inautesa ulimwengu katika nyakati zetu hizi, msalaba wa kukosewa haki, msalaba ya vifo, makali ya maisha na kadhalika na kadhalika. Baada ya utambulisho wa Kristo, linafuata tukio la kugeuka sura kule mlimani, tukio ambalo Tunapata nafasi ya kulitafakari kwa namna pekee kila Jumapili ya pili ya Kwaresima, ambapo Petro anaonekana kutoelewa maana yake halisi. Haraka haraka anapendekeza kujenga vibanda vitatu, kimoja kikiwa cha Yesu, kingine kikiwa cha Musa na kingine kikiwa cha Eliya. Luka anaongezea kwamba hakujua anasema nini. Rejea Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 33. Musa anawakilisha sheria au Torati, Eliya anawakilisha manabii au nabii, na Kristo anawakilisha utimilifu wa Torati na unabii. Naomba kunukuu kauli ya Kristo: msidhani ya kuwa nimekuja kutangua sheria na manabii, sikuja kutangua bali kukamilisha. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17. Ndio maana baadaye Eliya na Musa walitoweka na kubaki Kristo peke yake, ikiwa ishara ya utimilifu wa Torati na manabii, ikiwa na maana kwamba Musa na Eliya hawakuwa na nafasi tena, kwa sababu Kristo amekuja kukamilisha hao wote wawili, hao yote wa mawili ambayo ni sheria pamoja na unabii. Pia ndio maana Kristo hakuafiki pendekezo la Petro. Tujiweke katika nafasi ya Petro, tunaona ukarimu wake bila kujishauri na kujiamini. Anajionyesha wazi wazi kuwa ni mtu aliye motomoto. Bila shaka ni fundisho kwa kila mmoja wetu kujifunza kwa Mtume Petro ule moyo wa ukarimu bila kujishauri, ule utayari wa kusaidia, ule utayari wa kujiachia na kujitoa kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya wenzetu. Tunasoma baadaye mitume ambao hawakuwa na Kristo mlimani walishindwa kuinga pepo kama Yesu anavyoarifiwa na babake kijana mwenye pepo. Na nukuu, kesho yake walipokuwa wakishuka kutoka kule mlimani, kundi kubwa la watu lilikutana na Yesu. Hapo mtu mmoja katika lile kundi akapaza sauti akasema, Mwalimu, ninakusihi umwangalie mwanangu, mwanangu wa pekee. Pepo huwa anamshambulia na mara humfanya apige kelele, humtia kifafa na povu likamtoka kinywani. Huendelea kumtesa sana, asimwache upesi. Niliwaomba wanafunzi wako wamfukuze, lakini hawakuweza. Mwisho wa kunukuu kutoka Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 37 mpaka ya 40. Ninafikiri Petro alikuwa daima motomoto, alijisemea moyoni mwake akitumia maneno ya Kristo tunayapata mstari wa 41 wa hiyo Injili ya Luka sura ya 9, na nukuu, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka. Tutafakari namna gani mtazamo kama huu wa Petro unavyoweza kututawala zaidi ya majukumu yetu tunapojitambulisha kwa Ukristo wetu, mafanikio yetu katika nyanja mbalimbali, nafasi mbalimbali tunazokuwa nazo katika jamii, tunapozifanya kuwa mali yetu kwa kustahili na kusahau kuwa yote hayo ni zawadi tu kutoka kwa Mungu.